Shukra wassalatu wassalamu ala habibina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwanza kabisa nizifikishe salamu na salama kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake, lakini nitumie fursa ya kushukuru na kuwashukuru wote ambao wamehudhuria katika kikao hichi maalum kabisa kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Umeona? Usichukue kule juu, chukua hivi. Unakuwa kama unaangaza kidogo kwa mbele ili mwanga utoke vizuri.
Na mimi niseme Allah subhanahu wa ta'ala awatulipe sote kheri na afanye yale tuliyoyafanya hapa siku ya leo ni moja ya mambo ambayo yatakayotunufaisha ya kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nitazungumzia jambo moja fupi sana katika mambo ambayo wanadamu tumekuwa tunaishi nayo katika maisha yetu, lakini hatujui kwamba ni faida au ni hasara kwetu sisi wenyewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo hadithul gharib hii ya Umar bin Khattabi kwamba mwanadamu anapokuwa katika tumbo la mama yake huwa anaumbwa katika nyakati tatu tofauti. Baada ya hapo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtuma malaika kwenda kumpulizia roho huyu mwanadamu. Baada ya hapo anakuwa ni kiumbe maalum, baadaye anakuja kutoka duniani, anakuja kuishi kama tunavyoishi sisi. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ametufundisha, akatuambia katika mambo ya kutahadhari wewe kama mwanadamu, jambo la kwanza ni wewe utahadhari ulimi wako.
Umeona?
Jambo la kwanza utahadhari ulimi wako.
Hiyo unakuwa unamtengenezea picha ili akiweka kwenye profile kule
Pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha asbaha
ionekane anaongea na nani? Na watu. Umeona?
ibnu adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan, kwamba mwanadamu anapokuwa ameamka asubuhi, hii ni tahadhari kila mtu anabidi aishike, kwamba mwanadamu anapokuwa ameamka asubuhi, viungo vyake vyote huwa vinaukumbusha ulimi, kwa sababu ulimi ndio huwa ni chanzo kikubwa cha mtu kuingia kwenye maasi au kutoka kwenye maasi.
Si unaona inavyotoka vizuri?
Viungo vinasemaje kuambia ulimi? Yaqulu ya hadha, viungo huwa vinasema ewe ulimi, ittaqillaha fina, hakikisha unachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi.
Umeona?
Fa innama anta bina, wewe bwana uko na sisi popote pale unapokwenda. In istaqamta istaqamna, kama wewe utaamua kuwa na istiqama, maana yake wewe ukaishi kwenye maisha yako usimseme mtu vibaya, wewe ukaishi ukahakikisha umewaamrisha watu kheri, kwa sababu Bwana Mtume asema man dalla ala alkhairi kafailihi, mtu ambaye atakayewalingania watu kheri ni sawasawa na yeye amefanya. Sasa wewe ukautumia ulimi wako kuwalingania watu kutoka katika mahala pabaya kuwapeleka mahala pazuri, basi viungo ndio vinakukumbusha fa innama anta bina in istaqamta istaqamna. Kwa hiyo kama utaamua kutumika vizuri wewe ulimi ukawalingania watu vizuri, utakuwa umefanya istiqama. Wa in inwajabta inwajazna, na kama wewe utaamua kupinda ukawa ni sababu ya wewe kuwagombanisha watu, ikawa ni sababu ya wewe kuwafitinisha watu, ikawa ni sababu ya wewe kuchukua maneno kutoa hapa kuyapeleka sehemu nyingine kwa niaba ya kuleta tafarani katika maisha ya watu, iwajazna, basi hiyo itakuwa ni sababu ya sisi kupinda. Tuko sambamba hapo? Kwa hiyo jambo kubwa sana katika maisha yetu, unapokuwa mtu umeamka asubuhi, hakikisha sana ulimi wako unauhifadhi, ulimi wako uutumie kuwa ni katika vyombo vitakavyokunufaisha wewe katika maisha haya na kesho akhera, kwa sababu baada ya kuishi hapa kuna maisha mengine ambayo utakwenda kuulizwa. Ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ayatu munafiq thalatha, alama ya kwanza, idha hadatha Ukimuona mwanadamu anazungumza sana, kinachozungumza nini? Ni ulimi vikishiriana na mdomo. Ukimwona anazungumza sana huyu mwanadamu, hizi ni alamatu nifaqi. Ulama wakaja wakagawa nifaq, wakasema annifaqu imegawanyika mara